Leo ndio leo, asiye na mwana aeleke jiwe kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Game ya pili ya marudiano kwenye robo fainali klabu bingwa Afrika kati ya Simba na Keizer Chiefs itapigwa pale. Game ya kwanza kama unakumbuka, Simba alikula goli 4 kama kasimama hivi, na game hiyo ilifanyika South Africa, Afrika Kusini kule kwenye dimba la dimba gani lile? Okay, fine, linaitwa Soccer City. Yes, dimba ambalo ilipigwa fainali ya kombe la dunia ya mwaka 2010, yeah, ambayo ilifanyika kule South Africa. Sawa. Kwa hiyo mambo ni mengi. Wiki hii imekuwa na mambo mengi sana. Simba wakionekana kwenye mazoezi wakifanya mazoezi ya nguvu kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo wanaweza kupindua meza, na washauri wengi, wachambuzi wengi wa soka wamekuwa wakizungumza mambo ya hapa na pale, na mimi nakuletea andiko la mchambuzi mahiri wa michezo Dickson Mpilipili, ambaye yeye ametumia Instagram account yake kuandika andiko refu sana kuhusiana na game ya leo. Ameandika, Kaizer wanakuja kuwapa somo Simba. Somo la kwanza, Simba wajue mpira ni sayansi. Katika football kuna kitu kinaitwa match fitness. Simba wanaenda kucheza na Kaizer siku ya kesho, yani leo, wakiwa wamecheza mechi moja ndani ya siku 20, huku Kaizer wakiwa wamecheza mechi 5 ndani ya siku 20. Hapa ni lazima wachezaji wa Kaizer wawe na match fitness zaidi ya wachezaji wa Simba. Somo la pili, heshima na tahadhari ni jambo muhimu katika football. Baada ya Simba kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi, walijisahau wakataka kucheza na Kaizer wakiwa ugenini kana kwamba wanacheza na Mwadui FC pale CCM Kambarage. Hawakuwa na tahadhari. Kosa hili pia naliona katika mchezo wa pili, Simba wanaweza kufunguka tu, wanasahau kati yao na Kaizer, wao ndio watakuwa katika hali ngumu zaidi. Endapo Simba wakiruhusu bao la mapema, itabidi wafunge mabao 6. Kaizer akiruhusu bao la mapema ili atoke, itabidi Simba wafunge bao 4. Sasa je, matokeo ya 4-0 yanaibeba Simba kucheza kwa kufunguka kushambulia katika dakika zote 90? Mchambuzi Dickson Pilipili anaendelea. Somo la tatu, mpira unahitaji uwekezaji. Simba baada ya kutoka hawataki kuanza kumtafuta, haitakiwi kuanza kumtafuta mchawi. Fikiria kati ya Simba na TP Mazembe ambao hata hii hatua ya robo hawajafika, ni timu gani iliyowekeza zaidi? Hii tafsiri yake ni kuwa ligi ya mabingwa inahusisha timu zenye hadhi ya kibingwa katika nyanja ya kiuchumi na kiufundi. Hata ingetokea Simba aingie nusu, ilikuwa ningekewa tu, bado hajafikia uwekezaji ambao utamfanya awe na malengo ya zaidi ya asilimia 75 kuingia nusu fainali mwanzo wa msimu. Mwisho, Simba wawe makini, sivyo hata kwa Mkapa watafungwa. Mpira sio kauli mbiu, ni uwekezaji na maandalizi. Mchezaji ghali wa Kaizer analipwa zaidi ya shilingi milioni 152. Mchezaji ghali wa Simba analipwa shilingi milioni 18. Kaizer umegundua nini? Kaizer wamecheza mechi za kimashindano kila baada ya siku 5. Waulizeni Simba kwa nini ndani ya siku 20 wamecheza mechi moja, walikuwa wanafanya nini? Ni bora waweke heshima ya kutofungwa mara mbili kuliko kujipa uhakika wa kupindua meza. Kauli mbiu haijawahi kushinda mbinu za kiufundi na uwekezaji. Amemaliza mchambuzi Dickson Mpilipili ambaye ameweka andiko hili refu hivi kidogo kupitia akaunti yake ya Instagram. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevipenda binafsi katika andiko hili ni kuhusiana na kauli mbiu. Of course tumeona msemaji na mhamasishaji wa Simba Haji Manara amekuwa akija na kauli mbiu karibu katika kila mechi ambayo Simba wamekuwa akicheza kwenye dimba la Mkapa, na kauli mbiu ya game ya leo ni ama zao ama zetu, ama zetu ama zao, si ndio? Sasa Dickson Pilipili anajaribu kulinganisha hivi kutazama, je, hivi timu zingine hizi za kibingwa ambazo zinashiriki klabu bingwa Afrika kama Al Ahly, Mamelodi na zingine, na zenyewe zinakuwa na kauli mbiu kwenye game zao za nyumbani ama ni Simba tu? Sasa mara nyingi tumegundua kwamba mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakitembea sana na kauli mbiu kuliko kutazama masuala ya msingi ya kiufundi pamoja na kiuwekezaji. Na anasema hapa kwamba mpira haujawahi kuwa kauli mbiu.
Bali uwekezaji pamoja na sayansi ya kiufundi. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani? Unadhani Simba leo ataweza kushinda game ya leo? Na achilia mbali kushinda hii game ya leo, ataweza kupindua meza kwa maana ya kuondoa Kaizer kwa goli 5-0 pale kwenye dimba la Mkapa? Tunajua sote kwamba kwa Mkapa mara nyingi huwa hawatoki, na mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na tumaini kubwa sana na timu yao, na wengi wanaamini kwamba meza inaweza kupinduliwa, wakitoa reference ya games za klabu bingwa Ulaya, games za kina Liverpool, games za kina Barcelona ambao wao wamekuwa ni rahisi tu, wamekuwa wakipindua matokeo kwa namna ambavyo wamekuwa wakitaka. Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapa NYUKI Media.